Mambo vipi? Naitwa Hussein Ali, aka Kileleshwa 1, ama unaweza niita hata mtukufu Kileleshwa. I'm 24 years of age na I'm a civil engineer by profession, na I just want dem mwenye ako cool, ametulia, hana maneno, si wa makelele, si kama mbu. That's why nimekuja kuangalia kama nitampata.
Hi, I'm Sabrina Kimani. I'm a brand ambassador. I come from Kangundo Road. Today, I've come to look for my perfect match. Definitely, I want a responsible guy, financial stable, an outgoing person, a fun person. Yeah, and hopefully, I get one today.
My name is Evelyn Tirana na nimetoka Muthaiga, naishi Muthaiga, nafanyanga spa, parlor and beauty. Leo nimekuja Perfect Match kutafuta the kind ideal of man I want. Na mi napenda mwanaume mweusi, tall and dark, lakini si ile dark ya saa 6 usiku, 6 jioni. Ya akuwe na respect, akuwe protective and loving. That's all I want. Na hope nitapata. Thank you.
Hello guys, my name is Shania Chantel. I'm from Utawala. I'm a designer. Today I'm here at Perfect Match looking for my man. The kind of man I want is a supportive man, a man who can support me financially and emotionally. And I want a man who can stand by me always. And hopefully I'll find one. Thank you.
Sasa
Poa sana.
unaitwa nani?
My name is Sabrina.
Sabrina nani?
Sabrina Kimani.
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too.
So what brings you here?
I've come to look for my perfect match because why not?
Okay. So you think you can fit my unaweza fit viatu zangu?
It depends with how big your feet are or how small your feet are.
Oh, so what is your academic qualification?
My academic qualification. A guy that's loving, supportive, and responsible, and the keyword, financially stable.
I'm an engineer by profession.
What kind of engineer? Unajua engineering ni vitu mingi.
I'm a graduate bwana, I'm a graduate.
It doesn't matter, but specifically, what do you do as an engineer? You know, you can just, even me, funny thing, I can fix my home theater and call myself an engineer, but you were unaniambia tu you're a graduate and you're an engineer. Why are you not being specific?
Unajua sasa, have you ever been to university? Umekuwa kwa university?
Yes.
Oh, so no wonder. Which university?
JKIA.
Hii sasa imekuwa serious.
Why?
Imekuwa serious.
Mbona imekuwa serious? It's a university, it's a popular university, so yeah, I've been there.
Are you serious? Do you want a perfect man?
Yeah, I do.
JKIA University.
Yes. You're being even weird. Why would you ask me that? Why would I be here if
Okay, sasa unafanya biashara gani?
I'm a brand ambassador?
Oh, kwa kampuni gani?
I work with the Safaricom company. I do branding of maybe oils, body lotions and stuff. Yeah, those kinds. Yeah. Plus I'm a skincare model here.
Okay. So, are you okay with me?
It depends. Because you can't just tell me, are you okay with me? Okay.
Na sasa hujaniuliza hata CV, hujaniuliza
For me to be why would I ask for your CV? You're not applying for a job. You're looking for a perfect match.
hujaniuliza hata CV.
Why would I ask you for a CV? No. Huh? For you, it depends if I'm okay with you. If you fit the qualities that I want, then why not?
So kwa sababu hutaki niseme CV, I think we mambo yako ni ngumu.
Mambo yangu ni ngumu aje?
Mambo yako ni ngumu kidogo.
No, nothing is hard with me. What you have to do is unielewe. Like, you just have to understand me. You know if you fit my standards, because pia mimi, I'm not just a girl. I'm a hardworking girl that finds her own ends meet. So huwezi kuja hapa, you're just telling me I'm an engineer. You know, you can be an engineer of kuuza simu, kutengeneza masimu, eh? Pale ghetto, even not high class wa kutengeneza simu. And you're just unaniambia tu I'm an engineer. Okay, I just asked you a question. Wewe ni engineer wa?
Sasa swali ni hata ukinipima vizuri nakaa kuwa joka.
I don't know. Maybe you tell me. You know, I don't know you too well. So, I don't know. Huh? So that's why I'm here tujuane. That's the whole point of the date. So, yeah.
Okay. Mimi
Like for me, I've just been specific. Nikakwambia, I'm a brand ambassador. Which company? I just told you.
okay. Mimi sina shida.
But you're not telling me what do you engineer for?
I'm an engineer by profession. Na yeah, my profession is engineerism.
Just profession.
I'm a political activist, but I'm also a model. So lakini modeling hiyo ni watoto wa juzi. Nilifunga kidogo hiyo biashara, nikafungana nayo. Model
So, okay.
kwa sababu nimekomaa, si unaona hata naishi nini? Naishi Kileleshwa, niko na biashara zangu Kileleshwa kidogo.
Kuishi Kileleshwa, what kind of businesses?
I have businesses in Kileleshwa. Ziko mingi. Yeah, ziko mingi.
Why are you not being specific?
Ziko mingi sana.
Huh? Ziko mingi sana. E.g. example.
You know,
No, I don't know.
sasa mambo yako imeanza kunishinda. Mambo yako imeanza kunishinda. So where do you stay?
I stay in Kangundo Road.
Kangundo Road.
Yes. Kangundo Road, yeah. And I'm proud of where I'm staying because I'm able to manage where I'm staying. But you clearly, you're bragging all about staying in Kileleshwa. Oh, nini, nini, you have your businesses there. But nigga, you're so not specific. Like, you're not being detailed. And women clearly, tunapenda details kama sijui nini. We love details. So if you're beating around the bush, oh, kuniambia I don't know what, no. It doesn't work like that. We need details so that we should know where we are going. Ni wapi naenda, ndo maana nahitaji details.
Oh, details za, so I've told you.
You haven't told me what do you fix as an engineer?
We'll come back to that. But for now on, I can tell you that I live in Kileleshwa, and there are some businesses that I'm doing.
Which is quite private kidogo kwa sababu sikujui. Unajua unaweza kukuambia kwa kuja uka hijack business yangu na majambazi. Tunaelewa. Hii Nairobi, hii Nairobi najua.
Oh my God. Now you just called me a hijacker.
You can hijack, yeah.
Okay.
Sisi tunajua.
Okay.
Hawa wasichana kwanza hii Kangundo hii.
You don't know anything.
Tunajua maneno huko.
You don't know anything about me.
Sasa yeah.
Okay. It's okay.
Okay, what you are saying, umesema jina lako nani?
I'm Sabrina.
Sabrina.
Yes.
Who?
Kimani.
Ai! Kimani.
Yes.
Hey. Ah ah. Ah ah. Kimani. I'm afraid of those names.
Yes. Why?
I'm afraid of those names.
What did the names do to you? It's the people of the names.
No, I'm afraid. Yeah.
So if I remove my name from not being Kimani, you'll be okay.
Very much okay. I'm afraid of that name.
Why?
I'm just afraid. I don't know. But my instincts tell me that naogopa.
What's your name?
Ali, Hussein Ali.
Hussein Ali. So you're kind of like a Muslim.
I'm a Muslim.
Okay.
Yeah, I'm a Muslim. But
And do you think you feel like, do you think you fit my qualities?
we ni kidogo. We ni kidogo sana. Hata bado hujafika ile kiwango mimi nilikuwa nafikiria.
Ah.
Yeah.
Ulikuwa unatarajia kiwango gani?
Because I've asked you your academic qualifications, you are telling me umesoma JKIA.
Yes.
Sasa si itakuwa ngumu. Yeah.
Why?
Kwa sababu unajua
I don't know. That's why.
hii Kangundo hii wasichana.
I think actually you're judging me from where I've come from, and you're judging me before even you get to know me well. That's actually, you have a problem. To be specific, you have a problem, you know. You're judging me so soon.
But I'm not a judge. I'm an engineer.
Yeah, very funny, but you're judging me from where I'm coming from. Hmm? You're a judgmental person. And actually, you have a lot of attitude, which is something that I cannot tolerate. I need a soft person. Yani, the guy. Huh? And clearly, from what I can see, yeah? From what I can see, you're nothing like that.
But it doesn't matter. Unajua sasa.
And plus, unajiweka highlights mingi sana. Yet umeshindwa kuvaa socks. That's
Sasa unajua socks si lazima nivae.
what are you? What are you? And si lazima uvae.
Si lazima nivae socks.
And you're claiming to call yourself a businessman.
Unajua my friend, unajua sasa socks ni maneno tu ya mwili.
No, I'm not your friend.
Sasa socks, kwa nini nivae socks?
Because it's actually a very cheap thing that unaweza access very easily. But according to you, uko na tu highlights mingi, but you're not even able to afford.
I don't deal with cheap things.
You don't deal with cheap things, and clearly the whole of you is cheap.
I'm not cheap.
You are.
I'm not cheap, my friend.
See yourself. Did you take a good look at yourself in the mirror today?
Niko sawa. Niko sawa kabisa, handsome.
That's what you think, but that's not what you look.
Yeah.
Clearly.
Watu wananitaka wengi. Hata ni bahati tu nimekuja kuangalia, si ati ni kwamba nilikuwa nimekosa watu, lakini kwa sababu nimeona hizi tabia ya Kangundo hii inakuwa ngumu.
Wow. You're still judging me from where I'm coming from. Do you know venye Kangundo Road imebeba wadosi? Do you know that? Huh? Do you know how that place has carried very, very important people? But yet you're here, an unknown person. Hey, jamani, huh? You're suffering. Huh?
So I think
And actually you're more hungry than hey.
no, me, I'm okay.
No, you're not okay.
I'm okay.
You're not okay. You're judgmental. You have attitude. You have everything that it's definitely not in my class.
So what do you have that sasa?
And if I may ask, what's your salary? Like, can your salary sustain me? If you think you're that financially stable, as you are claiming to be.
So if your salary cannot sustain yourself, what do you earn?
Hmm?
What do?
What do you earn?
I earn a lot.
Mm. And you can
Yeah, and clever women don't they don't tell men their salaries because it might shock, it might give them a culture shock.
also also clever men
And I don't want you to faint out here.
also clever men don't tell women their salary.
No, they do.
I'm clever. I'm clever.
Because at the end of the day, we have to feel challenged.
So
But okay, it's fine if you won't tell me even your salary or anything. But do you think your salary can sustain all this beauty?
which beauty? Hey, wewe unajua beauty ni nini wewe?
I know.
Do you know
And I'm a beauty goddess.
unajua
I'm a proper definition of beauty. I love myself.
no, stop lying.
I know myself. And I'm not delulu.
Stop lying.
Unanipata?
Stop lying to yourself.
Hmm? Ama umekuja kutafuta vitenge huku? No.
But I think actually, thank you for your time. It's not, it's you are not my type.
But exactly my point.
Yeah, you're not my type.
I really wanted you to reach there. Uniambia I'm not your type because clearly I'm not your type. Huh? Enda utafute huko mama fua huko.
Yeah, of course.
They are your type.
Kwa sababu sasa kubambana na watoto wa Kangundo, si mimi naishi Kileleshwa hivi na hii maringo, si itakuwa ngumu.
I'm not a child.
Eh,
I'm not a child. That's one. The thing is, I'm a baby girl. Yeah. And mimi ku express who I am and letting you know who I am, it's definitely making you so uncomfortable. Na clearly mtu ana pesa anajiondoanga hivyo kwa watu kaa mimi.
So wewe uko na pesa.
Yes, I do. And I'm very confident about that.
I'm also very confident.
Should you be confident?
Yeah.
No, you should not. No. Your outfit? Who has like this?
Yes, yeah.
Nani anavaanga God Papa in this, hey, hapana. Nani anavaanga God Papa?
Mi ni tajiri.
Huh?
Ah, mi ni tajiri.
No.
Ni tajiri.
No.
Sasa only the unajua sasa huwezi elewa kwa sababu navaa God Papa. Ni utajiri inanisumbua.
Inakusumbua.
Hata kama hiyo pesa ni utajiri inanisumbua kidogo.
Yenye inafanya unavaa umeparara tu.
How?
Vaseline tu ya 30 bob. Huh?
Sasa I think thank you for your time. Thank you for your time.
But
Thank you for your time.
I think you are looking for a very mtu tu ana simp. But I'm not that one of those girls who can just simp to people who don't have money.
Thank you for your time.
My time is too precious. In fact, you should be even thankful that I opt to want to sit in this table with you.
Okay, thank you for your time.
Hmm? Yeah, you should be so thankful.
Thank you for your time. Thank you for your time.
Yeah. And definitely, if you want the type of you, if you want this type, if you want this type, go work on your attitude, work on a lot of things. Na pia kubrag. Yuko na kiburi sana.
Apelekea watu wa Kangundo hiyo maneno.
Ni sawa, nitawapelekea.
Kangundo.
At least I'm well known for my good work.
Na ulikuwa umekosa vijana Kangundo ama ukaamua kabisa kuja kutafuta?
Huh? No, it's because my schedule is always too busy, so I don't have time to mingle. But ile chance nilipata, I came for it and see what I got. You, a proper definition of disappointment. You.
Hata ukipima surely tunaweza rhyme na wewe kweli kinini?
No, no.
Naona sasa kwa sababu mimi niko na high IQ.
IQ.
Sasa wewe hii umekuja makelele since ukitu.
What kind of IQ? What kind of IQ do you have? I'm sure wewe ni ule una fix masimu pale ghetto.
Okay, thank you for your time. I don't argue with women.
I am sure you're that person who is ana fix masimu pale ghetto and then you're coming here kunipea highlights za kipuzipuzi. I know na tunawajua. Tunawajua nyi watu mnatuuzianga baridi hapa. Hmm?
I don't argue with women. Na sasa thank you for your time.
Yeah. Hmm? Hata in that nini, kwa hiyo you won't argue with women, ungeweka I don't argue with women who have money than me. Yeah. That's how hiyo hapo ndio mali nimekuacha.
Na kutumia fare after this.
How much?
I'm sending you fare.
Okay. Do I look poor? Do I look like I need your help?
You look, you look.
Huh? Do I look like you? Am I anywhere? Huh? We don't match. Huh?
Nakutumia fare.
Fair.
Nakutumia fare.
Okay, if you are to send A beauty queen like me fair. What? How much can you send?
Thank you. Thank you for your time, please.
Hmm?
Thank you for your time.
What time?
Thank you for your time.
Hey. Na kusema kweli uko umekula guy. Aki, you're so hungry.
Thank you for your time.
Do you want some?
Si chakula ni ya kukula. Kwani chakula ni ya kutupa?
Hmm?
Chakula.
No, but clearly you're so hungry. Actually food no ilikuleta hapa, and you claim to call yourself, I'm a very successful man, I'm a very well stable man. Yet even you're embarrassed about your job.
Sasa nitakuachia sasa, nitakuachia hapa.
Unaona kuuza simu si mbaya.
I think
Kuuza simu imeibiwa si mbaya, kufix simu pale ghetto si mbaya. Sawa, it's a good thing and don't nitakuencourage hata. Hmm?
thank you for your time, please.
Do you need money like to get yourself together?
Thank you. Sawa, sawa, it's okay, it's okay. Thank you for your time. Just thank you for your time. Nitajaribu hiyo.
Because I don't like what I'm seeing.
Just thank you for your time, please.
Huh?
Nimekubali, nimekubali sikuwezi.
Yeah.
Nimetii, nimekubali, nimekubali.
Hauniwezi. I'm beyond you. Like eish, huh?
Okay. Nimekubali.
I'm far beyond your class.
Nimekubali.
Huh? And if it's a girl you're looking for, yo, hmm? I'm sure you're something. You're something around here disturbing us.
Kuna mwingine anaweza kuja replace hapa. Kwa sababu sasa hii ni
No. It's only me and only me.
ita ule mwingine akuja replace.
Hmm?
Huyu siwezi. Huyu sasa hii ni kangundo, hii ni umbu.
Yes. Hawezani na mimi.
Oh, sasa unaitwa nani?
Poa. Mi naitwa Evelyn Tirana. Naishi Muthaiga Square. Nimekuja huku kutafuta mtu.
Uko sure unatafuta mtu?
Natafuta mtu.
Na hii kujichora yote?
Kwani kujichora inamaanisha nini? Si ni urembo?
Ai. Kwanza ona vile umevaa.
Kuvaa aje? Si mimi niko sawa, kwani unataka mtu anavaa aje?
Ai.
Kwani kuvaa kwangu kuna kuhusu aje? Kwanza hujaniambia vile unaitwa, unaitwa nani na unaishi wapi?
Hapana. Sasa hii. Eh? Jaribu kuvaa decent.
Unaitwa nani wewe kwanza?
Hapana. Hii imekuwa serious sasa.
Unaitwa nani?
Ai.
Ama umekuwa bubu?
Na sasa hii inamaanisha nini ukichora hapa star?
Ni urembo hii.
Uko na miaka ngapi?
Miaka usijali baba, lakini naweza kubebea mimba.
So what do you think you can date me?
What you do? Pardon?
What makes you think you can date me?
Okay, maybe some things, maybe chemistry, ni juu ya chemistry yako vile umekuwa hivyo.
Ai. Ni Nairobi nimeanza kushtuka sana.
Kwani wewe ni mkorino? Kwani ni wapi wewe?
Kuna vitu ai.
Unafanya kazi gani kwanza?
I'm just an engineer.
Eh?
I'm an engineer.
Engineer? Na ukaa engineer?
I'm an engineer by profession.
Eh, unaishi wapi kwanza?
So kitambo ujue penye naishi, what is your occupation?
Occupation? Beauty parlor, beauty spa, nafanya kazi huko.
Oh. So mimi ni mtu wako wangapi?
Wewe sasa?
Yeah.
Mtu wa tatu.
Oh. So ushakuwa wangu.
Nimeshakuwa. Si kwanza tunaongea, si uniambie mahali umetoka.
Hey. Ai, hii sasa hii. Ushakuwa wangu.
Uniambie sijui uniambie unaitwa nani, sijajua majina yako. Uniambie place unaishi. Ama wewe ni mwizi wa Dandora na utuambii.
Watu ukipima nakaa kuishi Dandora.
Sasa mimi sijui, siuongee, unajua watu wanatoka Dandora huko ndo wanasemanga, oh, mimi sijui wasemangi mahali wametoka. Wewe umetoka wapi?
I live in Kileleshwa bwana.
Kileleshwa.
I live in Kileleshwa.
Mbona ukai?
Son of the soul of Kileleshwa.
Hebu toa kofia, nini unafunikia hapo?
Yes. This just hiyo haiwezi tolewa.
Hebu toa hiyo kofia.
This my ukiona hiyo umeniona. Yes.
Ah, nini ama pengine wewe ni hebu nione nywele yako before I say yes that I can date you. Hebu toa hiyo kofia. Kwa heshima zako toa kofia.
Wewe unaweza toa hiyo nywele kwa kichwa chako, wig.
Mbona nitoe, si my hair is just open.
Na mbona nitoe?
Hebu toa hiyo, ama uko na dread ama nywele inakaa aje?
Mbona nitoe kofia? Mbona nitoe kofia wewe usitoe nywele?
Okay, sawa basi usitoe kofia yako, sijui ni nini unafunikia hapo.
So Muthaiga Square.
Na nimetoka Muthaiga Square.
Ah. What is your academic qualification?
Nimefanya Nimefanya IT, nimefanya degree. Nilisomea IT, nimefanya degree bado. Lakini bado naendelea, sijamaliza.
Oh. Oh. Na si unafaa ukuwe shule.
Si niko shule bado, nani amekataa?
Unafaa ukuwe shule. Sasa unatafuta bwana kwa nini sasa hii?
Si mambo na kutafuta bwana. Let me tell you.
Nairobi.
Wewe usikie nikuulize, like, do you mean like watu wenye wako campus they don't date or do anything?
Nairobi. Hey. Lazima finish school first. Ndio unitafute mimi.
Who said?
Unitafute mimi Kileleshwa 1. Sasa kama hujamaliza shule, si nitashikwa?
Huwezi shikwa. Mi like I'm student, pia nafanyanga kazi part time jobs, vitu kama hizo.
Sasa unapaka watu makucha.
Eh?
Unapaka watu makucha.
Vitu mingi sana.
So unaweza nipaka.
Hebu nikuulize, wewe ni mwanaume na uko na kucha?
Sasa unapaka watu makucha.
Eh.
Yeah.
Mbona wewe ni mwanaume na uko na kucha kwanza?
Yes.
Ama unafanyanga kazi gani wewe na uniambie?
Sasa
Tebu niambie hizo kucha ni za nini like? Unajua sasa wewe, hebu niambie sasa hizo kucha ni za kazi gani kama wewe ni mwanaume?
we ni binadamu na umejichora.
Ah, si kwa ubaya, hii ni urembo. Si nimekwambia nafanya beauty spa ama kuna nataka nifanyaje? Hebu hiyo kofia sijui chenye umefunikia na una picha refu refu bro. Wewe tunaweza enda na wewe wapi kuongea tu kweli? Na hakuna Kileleshwa unaishi.
Si umesema
Sema tu umetoka Dandora ama kama wewe ni wizi, kama ni mwizi by professional, nitakuelewa.
unajua sasa.
Juu makucha ni za kazi gani?
No.
Eh?
Kula kwanza sasa. Sasa nitajibu gani?
Ah, mi am okay. Mi kwanza nijibu. Za makucha ni za kazi gani lakini?
Nitajibu gani niache gani? Sasa umeuliza maswali hiyo yote, nitajibu gani?
Alafu sijapenda luku yako. Mbona uvae nini mtumba kama hii kwa nini?
Are
Sijapenda hii luku yako hii.
you sure hii ni mtumba?
Eh, hii ni like hiyo kitambaa yake it's okay but hiyo color yake somehow is not giving.
Sawa. Naitwa Ali. Nilikuwa natafuta tu mtu. Sina ubaya kwa sababu hata mmenishinda.
Nikuulize, mwanaume mzima kama wewe kucha ni za kazi gani?
Mmenishinda kabisa.
Sasa mimi ndo ndameesha kucha ama wewe ndo utameesha? Nikienda spa kupakwa gel and forever hadi wewe unaenda kupakwa?
Si makucha ni binadamu.
Sikatai, lakini mbona zikaa hivyo kama za mwizi? Mbona zikaa hivyo?
Hai.
Na ni mwanaume mzima?
Hizi ziko sawa hivi, ziko hivi. Ziko sawa.
Hey, hapana. Mimi siwezani.
Yeah.
Alafu vile umevaa kofia lakini nywele yako nachungulia hiyo nywele zi. Hiyo luku yako si luku ya engineer, unafaa ubadilishe. Kwanza hizi ni zile vitambaa za kutengeneza cushion za viti za kukalia. Sasa sijui imekuwaje unavalia lakini.
Sasa hii yako si ndio cushion yenyewe.
Nini? Yangu si cushion, hii ni design ya madem.
Hiyo nguo yako. Hii ni cushion.
What do you know anything to do with design?
Sasa hata hii ni designer.
No, that's not design. Hii material yake no, it's annoying. Na sijui mbona kitu inaniuma, sijui mbona umefunika kichwa. Hiyo kichwa nikichungulia by far, that is a turn off to me.
Don't worry. Kwa sababu naelewa.
Hebu nikuulize, wewe unataka mwanamke aina gani by the way? Tukiongeanga tukiendeleanga.
Sasa wewe bado hujafita hata hiyo qualification, umeshajichora. Mimi nataka mwanamke ambaye naweka kwa nyumba, ambaye ata kwanza inafaa kuwa Muislamu. Hiyo
Unataka mwanamke utaka kwa nyumba? Unataka bibi ama unataka housewife wewe?
wote bibi na housewife.
No, siwezi kuwa. Unataka mtu akae kwa nyumba kama housewife ama unataka ni bibi wewe?
I'll cater for everything. Hata mwenyewe umeshuhudia nimeingia na gari yangu.
Ah, mi sijui lakini
Sasa hii ya kusema sijui naishi Dandora, hata
Muislamu and then let's continue.
ukae kwa nyumba nikikohoa unakubali anything.
Ukikuwa unakubali?
Anything I say is right.
Yeah. Like unaweza fanya anything unataka juu umeniweka kwa nyumba ama what do you mean? Like unaweza ni manipulate just because niko kwako ama?
No, I cannot manipulate you.
But umesema nikikoa nini ukikoa naitika?
Yeah, you know, I'm an intelligent person. Sasa siwezi kukumanipulate. But what I say, rule number one is always right. What I say is always right. Rule number two, if I'm wrong, know that I'm right.
If you are wrong, mseme uko right.
Yeah, just know that I'm right.
I know, mi basi mi
So that's we ni shingo ya nyumba, mi ndo kichwa.
sikatai, lakini ufanye kitu unataka jue ndo mwenye nyumba.
Yeah. Yeah, lazima sasa, unajua lazima tuishi hivyo. Kwa sababu with the time nitaongezea mabibi. Unajua sisi Waislamu tunao bibi nne. So yeah.
Yaani uongeze, kuna mimi uniongeze wengine juu.
Yeah.
Mi yako mi siwezani. Wewe utaenda tu utafute tu mademu wengine. But mi siwezani. Mi huwezi niletea mwanamke kwa nyumba.
So
Kwani ni nini sikupei unataka nje?
hata
Kama hiyo si kuanya. Hiyo ni polygamy automatic.
so far nataka bibi wanne kwa Waislamu. So far niko na we ni namba moja. Sasa we si utajiongeza tu, wengine watajiongeza baadaye.
Wezi. Hapo mi siwezi kubali.
Yes.
Hakuna kitu kama hiyo. Nikuulize, kama hiyo si kuanya na polygamy, ni nini unataka unaendea nje mi sikupei?
Hapana, ni dini. Ni dini imefanya na wao bibi nne.
Hakuna ati dini.
Bibi nne.
Okay, nikuulize, sikatai si inakuanga hivi kama like first lady pengine azai ama kuna shida fulani. Sasa utaamka tu uanze kuama, utaangalia ni shida gani kwa kwangu ama umejiwekea tu bibi waone lazima.
Kulingana na dini na kubaliwa kwa bibi nne.
Haya, kuna kitu kama hiyo. Unafaa kama first lady amekosa, tuseme hawezi pata mtoto ama kuna shida fulani, ndo wa pili anaingia ama watatu. Kama mimi sina shida unaniongezea watu wengine.
Si I can naweza walisha. As long as naweza walisha na dini imekubali.
Hiyo ni kuanya, hiyo ni polygamy. Mi like kwetu hakuna kitu kama hiyo. Saa mi like mamangu hajaoleka bibi wa pili ama wa nini, ni bibi wa kwanza. Saa mi siwezi kubali automatic. Hiyo ni kuanya bro.
Sasa enda ufikirie. Ukikubali kuwa nikuongezea wengine watatu utarudi.
Mi siwezi kubali bro.
Kama bila hiyo hakuna biashara tutakuwa tunafanya. Asante sana. Thank you for your time. Thank you for your time. So kula, kula.
Mi niko sawa.
Kula, kula.
Ati bibi wa pili. Kama hiyo hapana, mi siwezi kubali.
It's okay.
Alafu unataka nikaange tu kwa nyumba, kazi yangu ni kuzaa.
Si ndio kazi ya mwanamke ni nini? Si ni kuzaa? Kwani unataka mimi nizae?
Ni
Ama mimi nizae?
mi sikatai. Sasa mi nikaange tu kwa nyumba like stoki like nini, niko tu kwa nyumba like housewife. Mi ni kukupikia then
Lazima upike, nyumba ikuwe sawa.
hiyo si kazi yangu. Nikuulize, wewe unataka mwanamke ama unataka mfanyikazi wa nyumba? Ati unataka ninyoe nywele yangu?
Ya, ukuwe sawa.
Nikuulize, wewe vile mimi umepata nimenyoa nywele yangu?
Unajua mwanamke mzuri ni ule ambaye anakuwa msafi. Unajua hii si usafi. Kulingana na dini, hii si usafi.
Wewe umesikia wapi mwanamke kanyoa nywele ama mwanamke kafunika nywele ndo muhimu?
Hiyo fuata vile nimesema.
Mimi nywele yangu siwezi nyoa.
Wacha ni vile mimi nimesema ndio iko hivyo. Niteka dini kidogo na nyumba itakuwa sawa.
Mimi nywele yangu siwezi nyoa. Wewe umenipata nimenyoa. Wewe vile umenipata tumepata na wewe umepata nimenyoa. Si umepata bado niko na urembo wangu. Mbona ninyoe nywele?
So that you can look more beautiful than this.
Hey, no, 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 no.
This joking,
We in fact we like I don't know nikwambiaje, lakini unaishi ile maisha sijui gani. Ile maisha ya zamani. Hiyo maisha ya zamani unataka niishi, mimi hiyo siwezi ishi. Umesikia?
But I think you are good we are good to go.
Na mbona unasema ninyoe nywele? Hiyo ni umesikia wapi mwanamke ananyoa nywele wewe?
See,
Ama like you don't want to provide for the air, ama hutaki kufanya nini, hutaki kufanya chochote. Ndio maana unasema ninyoe.
I know.
Ama hutaki pesa ya salon ama nini?
Umeona matajiri hunyoa nywele.
Usikatai, ni sawa, lakini mbona ninyoe nywele na bado naweza itekea?
So, nataka kukufunza jinsi ya kupata pesa. Unajua sasa hii pesa hii ni ukatuni.
Lakini ai, hapa mi maisha yako hapana.
Hii ni ukatuni. Hii ni ukatuni.
Next time hapana. Ati ninyoe nywele. Wewe umesikia wapi mtu amenyoa nywele?
You are okay.
Kwani unataka nikae ama unataka kwa nyumba tukue wanaume wawili?
Yeah. You are okay.
Unataka kwa nyumba tukue wanaume, umenyoa mimi nimenyoa?
Tumesema rhyming. Ukinyoa na nyoa.
Nikuulize, yani unataka kumaanisha what man can do even a woman can do better. So unataka ukinyoa kichwa mimi nanyoa. Tukue wanaume wawili.
So
Oh, tebu fikiria uko tu sawa.
I'm very much okay.
You're not much okay in fact. Juu there's utaniambia ati mwanamke ananyoa pia unanyoa. Hiyo ni maisha gani wewe kwa nyumba?
Inafaa nikikohoa nakubali kwa sababu acha nikwambie kitu moja.
Mi ai, hapana.
Unajua wanawake
Ati hata ufanye kitu mi sitaki, alafu ni ufanye kitu mi nataka, tusikizane kama watu wazima, lakini si tuna go ahead because you are a man, nifanye kitu unataka, unasikia?
But I love you.
Yeah. Wewe mbona usikubali nifanye kitu what is making me happy? Unataka nifanye kitu yenye nakufanya ukuwe happy, pia mimi nataka nikuwe happy na vitu zenye nafanya. Kwa hivyo unafaa unisupport, pia mimi nakusupport vitu zako, lakini mimi sitafanya kitu unataka, imagine.
But I love you ndo kwa maana nataka ukuwe mpoa.
Ah, siwezi.
Nataka kutengeneza vizuri.
Ewe hapana, wewe utafuti mwanamke. Wewe unatafuta mwanaume mwenzako kwa nyumba, sio?
Ai, how? How? How is that possible?
Wewe unatafuta mwanaume mwenzako wewe.
How is that possible?
Mimi siwezi nyoa. Wewe ndio tu utafute wanawake wengine juu mimi siwezi nyoa. Enda utafute hizo vienyeji za huko ushago sijui wapi. Wewe mimi sitaki. Mimi siwezi nyoa. Mimi unataka nikae kienyeji ama nikae kienyeji life? Ama unataka nikae aje?
Na sasa hizi nguo unavaa.
Ebu nguo zina shida tuweza badilisha hata kama wewe bora tu kwa mtaratibu, kwa mwanaume mstaarabu. Mimi naweza kuwa Muslim lakini usiniambie ninyoe nywele. Mbona ninyoe nywele?
Cause unajua hata haitakuwa na maana, utakuwa unavaa hijab. So
Hijabu wewe hata hujui maana ya hijabu ni kazi gani. Wewe unajua mwanamke mwenye amenyoa akivaa hijabu, upepo ikipita inaanguka. Hiyo ndio unataka aibu. Ati mimi natembea kwa barabara hijabu ati hezi. Wewe unajua nywele inashikilia hijabu wewe.
Nitakuwa navaa tu hijabu, natulia.
Uko na kasoro, umetoka wapi lakini? Wewe ni Umasai ama?
Kileleshwa, natoka Kileleshwa.
Lakini wewe ni Umasai.
Hapana.
Hiyo maisha unaishi, hiyo ya illiterate, mimi siwezi ishi.
I'm tribeless.
You're tribeless. I can see, ndo maana unavaa cushion kama nguo.
I'm tribeless. Okay, thank you for your time.
Lakini mimi hiyo maisha yako.
So go revisit, go rethink, alafu we ni wangu, I love you.
Enda utafute. Sawa basi. Enda utafute mwanamke mwingine, mimi hiyo maisha yako siwezani.
I love you. Mi nawapenda.
Aya, thank you.
4 wives to maximum. 4. 4 maximum wives.
Hakuna cha four wives. Wewe ni kuanya unataka.
4 wives nifunge biashara.
Hiyo ni kuanya. Anything I know about polygamy ni kuanya.
Thank you.
Hakuna ati oh nini.
Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Shania Chantel. Na wewe unaitwa?
Naitwa Ali. Unaishi wapi?
Mimi nakaa Utawala.
Utawala. Oh, kwa barracks. Oh, ya.
Around there.
Nimeona hapo mahali.
Kwa hivyo ni kuona wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Kileleshwa, Crescent.
Crescent.
Crescent, au ukisikia tu Crescent, hapo ndo naishi. Najulikana kama Kileleshwa 1, hivyo ndo wananiita hivyo. So, unatafuta mwanaume wa type gani?
Mimi nataka mwanaume. I want a responsible person. I want a loving person. Kitu ingine, nataka mwanaume mwenye, sitaki mwanaume mwenye ananituma kazini, like I don't want to get tired. Mimi sitaki kuchoka.
Ai, sasa wewe hutaki kuchoka
Sitaki kuchoka. Nataka mwanaume ananiweka.
na hii economy?
Anilishe tu.
Ai, uko serious yenye unasema?
Very serious. Ukiniangalia nakaa kufanya kazi, nakaa kuchoka.
Sasa unajua sasa unataka tu kukaa.
Nataka, si ati nataka kukaa like si bado nakuwa nafanya ma house chores. Lakini si ati house chores. Ah, kuna zenye siwezi sitakuwa nafanya.
Sawa. Sawa, mimi nimekubali vile umesema. Sina shida. Kitu ambacho utafanya tu ni si unataka kukaa kwa nyumba? Sasa
Sitaki ile maisha, like sitaki kustruggle. Why should I struggle and I have you? You as my man.
okay, can you shave your hair?
Like you want me to shave? I can't.
Yeah.
Wewe umenipata kama nimenyoa.
So you have to shave your hair so that you can stay with me.
Sasa hiyo ni condition gani?
So si umesema unataka tu kukaa, hiyo ni one of the conditions.
Sasa mimi ninyoe na wewe unyoe. Nani mwanaume kwa hiyo nyumba?
You know, matajiri hawashuki nywele.
Sasa wewe ni tajiri.
Of course.
Sasa wewe ni tajiri.
Of course, mi ni Kileleshwa one. That's why I say ni Kileleshwa.
Ati sasa tunakaa kile. Sasa oh, okay.
That's why naishi Kileleshwa. Siwezi sema nina pesa mingi sana, lakini what I know niko na pesa ya kutosha.
Lakini mimi hiyo part ya kunyoa it's a no. Huwezi niambia ninyoe, like umenipata Like sahii nimenyoa.
Na umevaa longi, unavaa longi namna gani?
Ningeko
Longi unaweza kuwe surely.
ati navaa longi namna gani?
Longi inafaa utoe.
Si my dress, my choice. Hiyo inakuhusu aje?
You know, I want a wife.
You want a wife, huh? Unataka mwenye anavaa aje?
Wife ambaye anaenda na tamaduni zangu.
I want a man mwenye anipei conditions, you accept me the way I am. Mbona una nini ati sijui nini nini hapo? Ati ninyoe hizo ni nini surely? So unataka kienyeji, si ndio?
No, sijasema wewe ni kienyeji.
Mimi ni nini?
I just want the values ya mwanamke anajiheshimu hata kimwili.
Kwani nimevaa trouser? I'm not, sijavaa kitu fupi. What's wrong with my trouser?
You know, longi ni sasa wewe ukivaa longi nivae longi. Nani mwanaume?
Na it doesn't mean that nakuwa navaa kila siku. Si bado inategemeanga na weather. Okay, starting tuanzie hapo sasa. Wewe unataka mwanamke anakaaje?
Unajua ukikuja kwangu unaona ukivaa buibui inafika kwa miguu. Baridi haiwezi kuguza hata kidogo. Umeona? But sasa ukisema unataka kuvaa longi inakuwa different case. Very different case.
Unajua kuna kitu uelewi, kuna zile nguo zenye mtu anavaa akiwa kwa nyumba na kuna nguo za kutoka. So unataka nivange tu, okay, wewe unataka bibi yako ama
Tena uko na kipuli kwa masikio. Hiyo ni ya nini?
ati hiyo ni ya nini?
Yeah.
Like unaona, sikia, you have to accept me the way I am.
Nairobi hapo. Nairobi.
No, wacha nikwambie, you have to accept me the way I am. Venye niko ndo unafaa unikubali. Na ukiona uwezi, wachana na mimi, bado si lazima, unasikia? Si lazima. Kwanza hata wewe kwanza umeanza kunijudge, wewe umejiangalia.
Mimi niko sawa.
Hapo unasema ati wewe sijui umetoka Kileleshwa wapi?
Unajua sasa
Hebu angalia hiyo kofia. Kofia ukienda kwa duka unapata na chuani, surely. Ati unatoka Kileleshwa.
I live in Kileleshwa. I'm the son of the soil of Kileleshwa. Son of the soil.
Venye hizo viatu zako zimepata hivyo ati umetoka Kileleshwa. Hebu angalia hizo viatu.
Sasa surely
Hebu angalia venye unakaa. Ushaanza kunijudge ati wewe unavaa trouser navaa nini? What do you want? Like what do you truly like, unataka nini?
sasa wewe nimeanza kushindwa sasa.
Hakuna stori za kushindwa hapo. Huwezi niambia ati ninyoe. Mimi kama mimi I believe in myself. I believe the way I am, I'm good. So wewe kama unataka mwenye unanyoa, ndio mtu ushago, unasikia? Unasikia? You can't give me conditions.
Sasa
I can, okay. As per me, I can't fit in your conditions. How can you tell me ati nisivae trouser? Unajua inategemeanga na weather. Kama weather iko mzuri, you go with the dressing code.
Na okay, sawa.
Kwanza, okay.
What is your academic qualification?
My academic qualification.
Yes.
Like, aje sasa?
Yaani umefanya course gani ama pengine For me, I'm a graduate.
Mi nimeso You're a graduate.
Civil Engineering, Technical University of Mombasa.
Wewe ni engineer wa nini?
Civil.
Wa civil, huh? So you think because you are an engineer, you can engineer everyone in this world, si ndio? Wacha nikwambie bro, hii maisha si yako. Najua unakaa Kileleshwa, huwezi control kila mtu, unasikia? Si ati kazi ni kutuambia hapa you are the son of who?
Of the soil.
Ati no, me I don't tolerate that one, by the way.
I'm son of the soil. And unajua sasa wanawake mko na mambo mingi. Unajua vitu kama nywele. Mimi nataka kukusaidia utafute utajiri. Sikutaki
Sasa wewe nywele yangu inakuhusu nini na utajiri?
ndio sasa kila mara utakuwa saloon.
Yaani okay, you are wewe hapo unalia wewe ni tajiri. You can't afford, huwezi afford kunishuka.
You know, siwezi tupa tu pesa kwa vitu ya kawaida ya kushuka.
Unatupa pesa and I'm your wife. Unafaa ugharamikie kwangu.
Unajua sasa okay, sasa fanya hivi.
Imagine you are not making sense.
Mimi nitaoa bibi nne, bibi wanne.
Bibi wanne.
Na sasa kwa sababu mmoja alikuwa ashapatikana, wewe utakuwa wa pili, nitaongezea wawili.
Yani already you have a wife.
Not a wife, ako mahali pa parking. So nilikuwa natafuta wa pili, niongezee, mkae kwa nyumba.
Kwani how do you like tukae kwa like what do you mean? Ati sasa unataka kwani sisi ni makuku?
You know, so according to Muslim doctrines, mi nakubaliwa kuoa wangapi? Wanne. Na sasa nilishakwambia mmoja tayari ako area, na sasa utakuwa namba mbili, wawili wako parking tayari.
Kwanza hapo hapo sasa unaona hapo tuanzie hapo hapo umeanguka mtihani. Mimi sitaki, unaona, as per me nilikuwa nataka I want a man who like mwenye anaweza own, anaweza kuwa responsible for a one person, a one woman, mwenye anaweza manage mwanamke mmoja. Sasa hii ya watu wawili, I'm not there.
You know,
Don't count me there, by the way.
You know, I love you. I love you. Yeah, I have to love you by force. I love you by force.
Sasa unapenda aje mtu by force? Kama mtu hataki, utamfanyia?
I just have to love you. I have no choice.
Hakuna stories za you have no choice. Kwanza kitu ya kwanza unasema stories za Muslim. Ndio Muslim wananyoa. Sasa mbona mimi unilete kwako uniambie ninyoe? Ati uniambie nisivae nguo fulani. What do you mean? Like what exactly do you mean?
You know,
Unaona hiyo type unataka, enda utafute ushago, enda watoe mavienyeji huko, uwalete Nairobi, uwafunze, waambie I want you to do this, nataka uvange hivi, uvange hivi. Juu obvious me I cannot meet your expectations, okay?
so don't worry, don't worry. Utameet expectations.
Oh, kwanza wewe mwenye unasema ati stories za oh you are an engineer nini nini.
Yeah.
Do you think you can manage me?
Yeah, we ni kitu kidogo kama na manage wanne.
Una manage wanne, yet you don't have, yet hauna hata mmoja.
Yeah. Wako sawa. According to me, every wife ako na gari.
Ati every wife ako na gari.
Atakuwa na gari kwa ufupi.
Atakuwa na gari. Huyu mwenye umeweka parking ako na gari.
Yeah.
Kwanza mbona umweke parking na umesema si bibi?
Already. So I have to combine you.
So meaning you are a player.
I have to combine.
Like no.
Unajua sasa I have to combine you, muelewane ya kwamba mimi ni bwana yenu. Alafu niwatambulishe.
Si nimekuambia kitu cha kwanza, I don't meet your expectations. Mimi siwezi kuwa bibi wa pili. That is a no to me, okay? That is a very big no.
But I love you.
You love who? Me, I don't love you and I cannot love you.
Yeah, I love you.
Ah, sasa una like sasa ni nini imefanya unanipenda mimi? Mimi sinyoi na sitanyoa. Kama ni trouser unaniambia niache kuvaa, bro, nitakuwa navaa. Unasikia?
Sisi kama Waislamu, those are our doctrines. Alafu pia hakuna ubaya. Karibu chakula, karibu chakula kwanza. Kula, kula.
Mimi kwanza hii chakula yako kwanza inanirritate. How can I? Kwanza wewe ni mwanaume mgani? Like tumekuja date, unakula, unaniongelesha, hujanikaribisha. What kind of a date is this? You're not romantic.
You just have use common sense. Sasa common sense pia chakula iko mbele yako, nitakwambiaje kula?
Ata use common sense. Yani, then why am I here?
See, you are here because I love you.
Ati you love me.
Yeah.
Yani, you love me and unakula, well, hata you consider, auoni kama mimi niko hapa.
See, unajua
Like, yani wewe unaniita date, you are eating, you don't care about me.
there are some things ni kutumia common sense.
Hiyo ni kitu ya pili umeloa. You're not caring.
There are some things you have to use common sense. Unaona kama kukula, si lazima nikwambie kula, chakula iko mbele yako ndio hiyo. You just have to eat.
No, that's why this is a date. Why is it called a date?
Yeah.
Why?
Okay, kula, utakula ukitaka tu. Unajua sasa siwezi kulazimisha.
Ati nitakula nikitaka.
Yeah.
So that is how you talk, huh?
So I was saying as my second wife, obvious, gitari mmoja ako, second ako,
Uh-huh. Kwanza kitu achia hapo. Unaona hapo usiendelee.
as my second wife.
Ngoja hapo hapo ujaribu kuendelea. Mimi kitu ya kwanza and foremost, I cannot be your second wife. Sawa?
You're my second wife.
Siwezi kuwa na sitawahi kuwa. Unasikia? Kitu ya kwanza, I don't meet your expectation. Wewe unataka mdema ananyoa.
You have to shave.
You are not caring.
Yeah.
Sasa kwanza kitu kama if you are not caring right now, at least ujaribu kujionyesha kidogo.
Hiyo nyumba ni yenyu, si yangu.
Kwani tumejioa?
Hiyo nyumba ni
Like why like unajua you are talking as if you don't know the meaning of marriage. Like okay, mbona nipeleka kwako nikaange tu, like who? Nikaange tu hapo. And yet you are not there. Even hata huwezi create time spend na watu.
you know.
Especially me. Kwanza mimi, kwanza hata sijui mbona naongelelea hiyo story. Nimekwambia you don't meet my expectations. Mimi sitaki mwanaume ananiweka wa pili. I don't want to be the second choice. Unasikia?
Sasa unajua
Wewe tafuta, unaona ule bibi ulikuwa unataka huyo wa pili.
but you meet my expectations.
Tafuta huyo wa pili.
You meet my si utakunyoa tu na longi.
Na mimi taje? Unataka ati ni kunyoa tu na longi.
Hiyo tu, sio ingine tutatengeneza.
You are not for real. Like unataka tu ninyoe, mimi ninyoe.
Yeah, utakuwa more beautiful.
Bro, hapo umepotea. Nakwambia tafuta mwingine. Unaona ile vienyeji? So uko na ushago ama una ushago?
Bas ushago ni Kileleshwa.
Ushago ni
Ushago yangu mimi ni Kileleshwa.
Wewe unasema ati unataka Kileleshwa na venye unakaa, bro. Umeangalia hiyo trouser yako venye inakaa?
You know.
Umeangalia kofia?
You know.
Ati unataka Kileleshwa?
But unaona
Bro. Ah, no.
I'm the only one nimeingia hapa na gari. Hao wengine wameingia na pikipiki.
Gari gani na viatu venye zimeparara?
You know, mwanaume ni kazi.
Ati mwanaume ni sasa kazi na kuparara na gari, where are they connecting?
Mimi sijaparara. Do I look like kuparara? Sijaparara.
Wewe huoni hizo viatu zako venye zinakaa? Hebu angalia kofia.
Do I look like kuparara?
Kofia ni ya chwani. Sijui nini, alafu unasema hapa Kileleshwa, Kileleshwa. Kileleshwa ndo kusema nini? Hata sisi si ati unaniona hivi unanidharau. I'm coming from a good background, unasikia? Eh?
Apart from that, the agenda was tupendane, unaona?
But hatuwezi pendana if I don't meet your expectation and you don't meet my expectation.
Kwanza wewe, kitu ya kwanza, wewe si type yangu, unasikia?
But you're my type, my type.
Wewe si type yangu.
Yeah.
Unasikia? You're not my type.
And why are you here?
Conditions unanipea
And why are you here if I'm not your type?
juu nimekuhurumia. Nilikuwa nimeamua tu ni try. Let me try, give it a try. Na nimefika hapa unanibo zaidi. Utafanyaje?
So, mi sina ubaya. Kukupenda na nakupenda. Lakini ni mambo tu kidogo nimekwambia. Kuja tushughulike. Twende mbele.
Mi huwezi nipenda, na huwezi niambia umenipenda. Mi nimekwambia siwezi nyoa. Sio na kazi unataka kufanya. Mimi ninyoe.
Oh, kumbe umesema unaitwa nani?
Naitwa Shania. Hadi hujui mwenye like seriously?
Oh, Chanel. Oh, Chanel.
Seriously? Atuta mi siwezi endelea na mambo like what you're telling me, expectations zako mimi si meet and you don't meet my expectations. Kitu ya kwanza, I thought utakuwa mweusi, you're not black. You see?
Unajua black people,
Hakuna stories za black people.
but I'm not a Sudanese.
You are not my taste.
I'm not a, I'm a Kenyan.
Unasikia? You see, you're not my taste. Unasikia? Yeah, that is one thing. Unafaa kwa akili yako. Hakuna story ya kuniambia umenipenda, umenipenda, umenipenda nini?
As my second wife.
Ati as your second wife. Yani mimi like unaniona aje?
You are good. We are good to go.
So mimi umenileta hapa kwa date ni like mbona okay, mbona why don't you take your first wife to be the main? Why should you add more?
Because in Muslim doctrine, it allows me to do so.
Ati really?
Yeah.
Kumaanisha after me kutakuwa na mwingine?
There are already two parking. Two. Wako, ya, wale walikuwa tayari, but hao number 2, number 3 na 4. 1 and 2 ni wewe, yeah.
Ah, Mia, you don't meet my expectations, bro. Wewe si type yangu, sawa? Venye unakaa hivyo kwanza, they look, yani nguo umepiga si zangu, bro.
I just have to dress professional.
Hebu angalia.
I dress professional because mi sivai kama vijana.
Sasa hivi ni profession.
Sivai kama vijana. Mimi ni
Umevaa profession wapi? Mi sioni, bro.
I'm a businessman and an engineer.
Hebu angalia trouser yako venye inakaa.
Yeah.
Hebu angalia venye unakaa. Yaani unaparara. Like angalia miguu venye zimeparara. Au hukupaka mafuta asubuhi wae.
I'm looking for money.
Money, hiyo ni umaskini ama ni utajiri?
Yenye itakusustain wewe. Mtu ambaye anafaa ang'are ni wewe.
Ule.
Na nimekuambia ili kung'ara, utanyoa nywele, upake mafuta, ukuwe sawa.
Sasa kama wewe mwenyewe, hebu angalia tuanzie hapa. Wewe mwenyewe umeparara. Mimi utaniwekaje smart?
Ah, wewe wacha wanawake nyinyi ni wale wale, mimi nawaoa.
Unasema unanioa uniweke kwa nyumba. How will you maintain me? Kazi ni kuimba, you are an engineer and it's not helping you. Kwanza you should kwanza unafaa umeengineer, umejitengeneza kwanza.
Mimi nawaoa wote.
Ha? Kazi ni kuimba pa Muslim, Muslim. Muslim, Muslim kitu gani?
I'm a Muslim. Yeah.
Mara wanawake wanne au wanne au watatu unataka unatafuta tafuta. As for me, I'm not your type. Unasikia?
Four wives. It was nice being here. I'm very grateful that the girls showed up. Na ule demu wa kwanza alikuwa kisirani sana. Sasa ule siwezi pelekana naye popote kwa sababu ako ni mtu kama umbu. Yaani hey, ile character kwa nyumba siwezani nayo na hiyo character. So I made my decision.
I'm from dating a guy called Ali. Clearly, we are not on the same page with this thing. He's a guy that has ego, and clearly hatuwezani na mtu ako na ego. Plus, he's very overconfident over nothing, and I don't like that. Ako na kiburi sana, and that's not I want. And our vibe and energy does not match. For me, I won't give him a chance because I'm definitely not his type, and he's definitely not what I expected to have. So for me, it's a no. I'm not going to give him a chance.
Bibi number 2 na number 3 wako safi sana. Ni kidogo tu kunyoa nywele, huyo mwingine aache kuvaa longi, wanakuwa mabibi zangu kwa sababu mimi according to my doctrine I can marry up to 4 wives na hapa niko na wawili.
Date imekuwa poa, leo nimekuja Perfect Match kutafuta mtu. Like kila kitu imekuwa poa, lakini kuna huyu jamaa alikuwa anasema ati anataka demu amenyoa. Surely mimi naweza nyoaje? Mwenyewe amenipata mimi nashuka nywele yangu, ati anasema pia urembo kama hii hataki nini. Sasa mimi nimesema siendani na yeye. Sasa mimi siwezi fanya kitu anataka. Sasa nimeamua siwezi mdate.
Sasa nimebakisha wengine wawili. So for now I have 2 of them.
Nimetoka date na Ali. Even though tumepelekana kidogo, nimependa venye at least venye ana stand as a man, unaona? And as for me, I think I can give it a try.
And I think we are good to go. Thank you.